Leo Yesu atapitia katika njia ya hali mbaya inayokuzonga. Bartimayo hakujua kwamba siku moja Yesu atapitia ile siku katika hiyo njia ambayo alikuwa akienda kuombaomba. Ninajua mtu wa Mungu umepoteza matumaini kwako, unafikiri hali hii itaenda mpaka lini? Lakini Mungu amenileta hapa kwa kusudi moja, ya kwamba nifanyike chombo cha Kristo ili kusababisha Kristo akufikie katika hiyo hali inayokukumba. Biblia inasema kwamba siku moja akasikia umati watu wanapiga kelele wakipita. Bartimayo akauliza kwa sauti ndogo, ni nani anapita? Watu wakasema kwamba ni Yesu Mnazareti anapita. Maandiko inaniambia kwamba wakati Bartimayo aliposikia ni Yesu Mnazareti, alianza kuamini ndani yake kwamba madamu njia hii leo kunapita Yesu Mnazareti, basi shida yangu imepata suluhisho. Mtu wa Mungu, hakuna shida isiyokuwa na suluhu. Wakati mwingine tunaweza ona kwamba hatuna suluhu kwa sababu ya hali ambayo tumeyaona na vitu ambavyo vimetuzunguka na ushuhuda ambao tumeona kwa wengine. Lakini nataka nikuambie mtu wa Mungu, maisha yako hayafanani na mtu mwingine. Maisha yako ni yako, na mipango Mungu aliyokupangia wewe si ile amepangia mwingine. Hivyo usijifananishe kwa sababu mwingine alikuwa hali hiyo akafeli, hivyo pia wewe utafeli. Hapana, maisha yako yako katika mikononi mwa Bwana, na hatima yako ni Mungu anajua, na kesho yako ni yeye Mungu aliyeiandaa. Biblia inasema kwamba Bartimayo aliposikia kwamba Yesu Mnazareti anapita, basi alipaza sauti yake kwa ajili ya kutafuta suluhu la tatizo lake. Na sauti yake aliyopaza Bartimayo huyu ni kwamba Yesu mwana wa Yesu, ninaomba unirehemu. Yaani alipaza sauti kwamba Yesu apate kumhurumia katika hali aliyokuwa nayo. Naye aliposikia kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Biblia inasema kwamba alipaza sauti akasema, nitapaza sauti yangu, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu. Yaani aliona tu hapa nimepata muujiza wangu, hii nafasi ambayo nimeipata leo sitaiachilia. Lazima Yesu afanye kitu, mradi amepita katika njia mahali niko, lazima Yesu afanye kitu. Ninaomba msikilizaji, popote ulipo, katika muda wako ambao umetegea masikio yako kusikiza hii stesheni ya Pwani FM, ninaomba tu kwa ajili ya nafasi hii ambayo umepeana kusikiliza Mungu. Mungu asikupite katikati ya neno hili, akutendee muujiza. Katikati ya neno hili akuponye. Katikati ya neno hili akufungulie milango. Katikati ya neno hili atengeneze jambo jipya kwa maisha yako na kwa familia yako. Mungu afanye kitu kitakachofanya watu wakikutazama watasema, hapa kuna mkono wa Bwana umetenda, hapa kuna mkono wa Bwana umehusika. Lakini nataka nikueleze kitu kimoja. Wakati Bartimayo akipaza sauti, Biblia inasema kwamba watu walimnyamazisha, na ndio posa nimekuja kuhubiri kuhusu nguvu katika kusikika, kwa sababu yako maroho yanayotembea kunyamazisha watu. Kuna watu wangekuwa mbali katika ndoto na katika maono, lakini walinyamazishwa. Kuna watu wangekuwa mbali kibiashara, lakini walinyamazishwa. Kuna watu wangekuwa mbali kihuduma, lakini walinyamazishwa. Kuna watu wangekuwa mbali kimipangilio, lakini wamenyamazishwa. Niko hapa asubuhi ya leo nikutie moyo, nikwambie sasa kuna nguvu katika kusikika. Hata kama wamekunyamazisha, ninatuma nguvu za Kristo mahali uko, utasikika tena. Hata kama walinyamazisha biashara yako, ninatuma nguvu ya Mungu mahali uko, biashara yako itasimama tena. Nisikilize, mtu aliye na nguvu ya kusikika, hata wakaongea watu wengi, akiongea yeye watu watamsikiliza yeye. Hata akaongea wa mwisho, watu watasema huyu ameongea kitu cha maana. Mtu aliye na nguvu ya kusikika, hata akawa anafanya biashara ambayo haionekani ya maana, utakuta watu wanamkimbilia kwa sababu ana nguvu ya kusikika. Mtu aliye na nguvu ya kusikika akifanya kitu, watu huacha kuangalia vyote wakamwangalia yeye. Na ndio posa leo nimekuja nikwambie kuna nguvu ya kusikika, na baada ya ibada hii ya mahubiri na kuaminia Mungu, mtu wa Mungu popote ulipo, utasikika tena. Huduma yako utasikika tena, ndani ya ndoa utasikika. Kuna wamama wanalia, lakini unafika kiwango, unafika hata kwenu, unaita ndugu zako, nawaambia jameni, mume wangu ananitesa, lakini bwanako akiitwa unaonekana wewe ni mrongo, kwa sababu hauna nguvu ya kusikika. Mtu wa Mungu, kuna nguvu inaitwa nguvu ya kusikika. Nisikilize vizuri, 48 Biblia inasema hivi kwamba na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Biblia inasema kwamba wengi wakamnyamazisha. Biblia inasema kwamba wengi wakamnyamazisha. Elewa, Bartimayo alikuwa peke yake.
Na hapa Biblia inasema kwamba wengi wakamnyamazisha. Kuna wengi katika eneo lako unaloishi, ewe mteule na mtu wa Mungu, ambao wanatumika kunyamazisha watu, wanatumika kunyamazisha ndoto za watu, wanatumika. Ndio post unajiuliza, kwani shida iko wapi? Mbona nikifanya vitu haviendelei? Mbona nikianzisha miradi inakwama? Mbona nikijaribu kufanya hivi naona vitu vinaenda zigzag tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimetarajia? Kwa sababu kunayo maroho yanayoitwa wengi, kazi yao ni kunyamazisha watu. Lakini leo nakuhakikishia hautanyamazishiwa tena. Maandiko nasema wengi walipomnyamazisha Bartimayo, Bartimayo alikataa kunyamazishwa. Ninakuambia mtu wa Mungu, sasa kataa kunyamazishwa. Ninakutia nguvu, simama tena. Ninakutia moyo, inuka tena. Ninakutia moyo, simama tena imara kwa hiyo ndoa. Ninakutia moyo, anza tena hiyo biashara, haijalishi imesemekana nini, watu wamesemaje. Ninakutia moyo, simama tena, mtu wa Mungu. Biblia inasema kwamba Bartimayo akanyamazishwa, lakini yeye alikataa kunyamazishwa, akapaza sauti. Biblia inasema kwamba 49 ya.